Mlangwa.
Namu meneja.
Tumekuja kuyasema ya tuliyoyaona uwanjani.
Ndiyo, mambo vipi?
Mambo safi.
Umeona timu yenu Makazi Magumu, mmejiandaa uwezo wenu wote. Je, kama mngekuwa mnafanya mazoezi ya kila siku, naona nyie timu yenu ingekuwa imefika mbali. Timu yenu ni nzuri, ni makosa madogo madogo. Je, changamoto gani uliokuwa unaiona wewe?
Changamoto yangu nimewaona wachezaji wangu yani wameishiwa na pumzi, yani tuseme mazoezi hawana.
Ndiyo.
Kuna wengine namba 6 wangu kazidiwa, mpaka namba 8 yenyewe ilikuwa imekufa, namba 10 kulikuwa hamna kitu.
Ndiyo.
Mawinga kikubwa chenyewe wana paniki, wanakuwa na hasira. Hasa hapo ndo sijawaelewa vijana wangu, yaani hapo ndo nimekuja kufeli, lakini hii mechi ilikuwa nzuri sana.
Sawa, meneja wa timu ya Makazi Magumu, naona mechi inayokuja mtajiandaa vizuri au mtajiandaje kuja kucheza tena kwa mechi nyingine inayofuatia?
Kwa mechi inayokuja tutajiandaa vizuri, sababu mechi yenyewe bado ipo mbali mpaka tarehe 12.
Ndio.
Tunakuja kucheza game. Game yenyewe tunacheza na mtu wa nyumbani. Kwa hiyo ndo tunamwandalia mazoezi ya kutosha.
Nani huyo mnakuja kucheza naye?
Tunacheza na Mlimani City, huyo ni wa nyumbani kabisa.
Pale pale nyumbani. Kwa hiyo Simba na Yanga
Si mbali, wote uwanja ndo huo wa mazoezi, ndo tunapigia mazoezi.
Basi sawa, karibu Radio Mlangwa.
Haina shida, asante.